Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Katika awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa kisasa wa serikali hapa Mtumba jijini Dodoma maarufu kama Magufuli City, shirika lako mahiri kabisa la Nyumba la Taifa NHC, kwa kimombo National Housing Corporation, limepewa miradi 8 ya ujenzi kati ya miradi zaidi ya 20 inayotekelezwa katika awamu hii. Wahandisi wa Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na kurugenzi yake ya ujenzi wamejipanga kweli kweli. Mkataba ni wa miaka 2, lakini wanajinasibu kwamba watatekeleza na kukabidhi serikali majengo yake kabla ya muda huo. Hapa niko na mhandisi Omari Chitawali, yeye ni msimamizi wa mradi wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Mhandisi Omari, hebu tuambie hatua iliyopo sasa hivi katika mkataba ikoje?
Ndugu mtangazaji, kwanza kama ulivyosema, kwa majina mimi naitwa Engineer Omari Chitawala, ndio msimamizi, engineer msimamizi wa jengo hili la utamaduni, sanaa na michezo. Kwa sasa hivi kama unavyoona tupo asilimia 56 ya ujenzi na tupo katika kazi za finishing. Tupo tunafanya plastering nje, tunafanya plastering ndani baadhi ya sehemu, lakini pia tushaanza fanya skimming kama unavyoona hapo.
Wametuarifu kwamba wamejipanga kuhakikisha kwamba mkataba unakamilika kabla ya ule waliowekeana na serikali. Je, watuambie kasi wanaokwenda nayo ina athari yoyote kwenye swala la ubora?
Kiukweli kabisa labda tu ni bila kupepesa macho au kuwa na kigugumizi chochote. Kiukweli kazi inafanyika katika kiwango ambacho ni bora. Tunazingatia taratibu zote za ujenzi, tunafanya testi ya kila material ambayo yanatumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Kama unavyoona, ubora uko 100%, upande wa zege, upande wa tofali, upande wa kila kitu ambacho tumetumia kina ubora ambao unastahili. Lakini ukija kwenye upande wa muda sasa, upande wa muda kimkataba tunatakiwa tukabidhi jengo hili mwezi wa 10 tarehe 12 2023. Lakini sisi kama National Housing tumejipanga, tuna program zetu za ndani, tumetengeneza crash program ambayo itatusaidia kumaliza kazi hizi kabla ule muda ambao serikali imetaka tukabidhi. Kwa hiyo tunaamini kabla ya tarehe hiyo 12 mwezi wa 10 2023 sisi tutakuwa tumeshakamilisha jengo hili na tutawapa kwa muda ambao kabla ule muda ambao uliopangwa na serikali. Tunaamini.
Mhandisi Omari anatuhakikishia kabisa kwamba watatekeleza na kuukabidhi mradi huu serikalini kabla ya muda ule ambao serikali iliutaka. Mimi niseme nini? Mtazamaji, Shirika la Nyumba la Taifa kama nilivyokuambia hapo awali linatekeleza miradi 8 ya majengo ya kudumu katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, mji huu maarufu kama Magufuli City. Shirika la Nyumba la Taifa lina wataalamu wa kila aina, lakini swala la jenda pia linazingatiwa. Kushoto kwangu ama mbele yangu hapa yupo mhandisi atajitambulisha yeye ni nani na ni nani katika mradi huu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Engineer Betty, ni msaidizi, engineer msaidizi katika jengo hili.
Hebu tuambie, ukiwa ni msaidizi, ina maana kama kiongozi hayupo, wewe ndio unaongoza. Hatua iliyofikiwa katika mradi huu ni hatua gani?
Kwa sasa tumefikia asilimia 56 ya ujenzi, ambapo kwenye upande wa structure nzima tumeshakamilisha. Sasa hivi tumejikita kwenye upande wa finishing. Ndiyo.
Mkataba unasemaje na hatua iliyopo, mnaamini kwamba mtafanya kile ambacho mmekusudia?
Ndiyo, kwa sababu mkataba wa projekti hii ni wa miaka 2, lakini mpaka sasa kiukweli tunaenda spidi sana, kwa hiyo tunaweza kumaliza kabla ya wakati.
Basi mhandisi huyu anaungana na mkurugenzi wa ujenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa, Mhandisi Melkio, kwamba shirika litakabidhi serikali miradi yake hata kabla ya muda ule waliokubaliana. Tunajenga taifa letu. Kutoka hapa mji wa serikali Mtumba, mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.